So katika video hii tunaenda kuangalia ni jinsi gani tunaweza kutumia selection tool tukiwa ndani ya Blender na tukiwa upande wa edit mode. Nina hii shape hapa kama unavyoiona, nimeibumba hapa, ina vertices kadhaa kwamba ina poly nyingi. Na sasa hivi kama unavyoona nipo katika edge selection mode, lakini naweza nikawa katika vertex selection mode na face selection mode vile vile. Hii tool hapa ya face, edge pamoja na vertex selection mode ina affect jinsi gani tunavyofanya selection ya mesh. Tunajua kwamba nikiwa katika vertex selection mode basi nakuwa na uwezo wa kuchagua hizi vertices au vertex. Ili niweze kuchagua zaidi ya moja, maanake nitashikilia shift alafu nitakuwa na click zaidi ya moja. Lakini vile vile napokuwa katika edge selection mode naweza nikachagua edge yoyote ninayoitaka, na ili nichague edge zaidi ya moja lazima nishikilie shift alafu nitaanza ku click edge, kwa naongezea hizo selection yangu kadiri ya mahitaji. Vile vile nikiwa katika face selection mode na uwezo wa kuchagua face, na nikihold shift naweza nikachagua face zaidi ya moja, kila moja anajua hiyo. Hapa hivi kuna neno select, ambapo ni click click nakuta hii menu ya kuselect yote hii hapa. Baadhi tumeshaitumia, lakini kuna baadhi hatujazitumia kabisa. Kwa mfano, nilishafundisha kwamba A katika keyboard yako ina uwezo wa kuchagua kila kitu, na vile vile hapa naweza nika click and then nikachagua kila kitu, lakini shortcut yake ndio hii A. Nikiwa nimechagua kila kitu, yani either vertex au edge au face, naweza kushikilia Alt na A kudeselect kila kitu, ambapo ni sawa sawa na select none hii hapa. Lakini vile vile na uwezo wa kuselect kinyume, yani kuinvert selection yangu. Kwa mfano nimeselect hizi vertices kadhaa hapa, alafu nikashikilia Control na I, maana yake hiyo nafanya kinyume ya kile nilichokuwa nimekichagua, yani nilichochagua naachana nacho afu nachagua kile ambacho hakikuchaguliwa. Katika selecting menu hapa tunakuta hapa, hii hapa inaitwa invert, ambayo shortcut yake ni Control na I. Hapa chini kuna hii box select, ambapo ni box ambayo inakufanya wewe uchore, uspecify eneo ambalo unataka uliselect, yani ulichague, au shortcut yake unaweza ukabonyeza B ukapata hiyo box select. Hapa chini unakuta hii circle select, ambapo ni kama vile kaufutio unakuwa una select. Kwa hiyo vertex yoyote iliyoguswa na hiyo kamviringo au kaduara, maana yake itakuwa selected. Ukishachagua uki right click, maana yake unaka cancel yako ka circle. Shortcut yake ni C. Ukiclick C unaweza kuchagua, na ukimaliza uki right click katika mouse yako basi kanaondoka. Chini hapa kuna select random. Nikiclick hii unaona kwamba kuna vertex tofauti tofauti, yani pasipo kujali kwamba imekaa wapi, yani inatafuta tu zozote kama neno random linavyojieleza inazichagua hizo. Na kumbuka hapa tunafanya tukiwa katika vertex selection mode. Tukiwa katika edge alafu tukasema select random, itachagua edges ambazo yenyewe inapendekeza izichague kadiri inavyojua calculation za hesabu humo ndani ya Blender, kisha itazichagua. Lakini hapa chini hapa kuna hii select random, hii kama menu hii, unaweza ukaongeza percent ya uchaguzi zako au ukapunguza, ukabadilisha seed. Lakini vile vile unaweza ukabadilisha kitendo, badala ya kuchagua ikawa ni deselect. Katika hii menu zipo nyingi, siwezi nikazimaliza katika video hii. Kadiri tunavyoendelea kufanya mazoezi tunaweza tukawa tunazidi kuzielewa. Lakini hapa chini kuna hii hapa select loops. Hii loops inafanya kazi ukiwa katika loop selection mode, yani edge selection mode hapa. Sasa nikija nika click select alafu nikasema select loop, nikasema edge loop, hakuna kitu ambacho kimechaguliwa kwa sababu natakiwa niipe kwanza mwongozo. Kwa mfano nikichagua edge hii alafu nikasema select loops, alafu nikasema edge loops, itachagua loop nzima, yani kutokea huku ilipoanzia mpaka huku mwisho. Na hapa chini kuna hii menu ambayo tunaweza tukachagua ring, kwamba ichague ring ile moja tuliyoichagua, yani izunguke kwenda hivi badala ya kwenda, izunguke kwenda hivi namaanisha badala ya kwenda hivi. Ukirudi tena hapa unakuta select, katika select loop kuna hii hapa select ring ambayo ndio tumeifanya, tumeibadilishia hapa kwamba kuna ring na kuna loop. Shortcut yake hiyo, na kama unajua kwamba ni mara nyingi sana nimekuwa nikiitumia, ukihold alt afu ukaclick edge loop yoyote, maana yake unachagua kwenda hivi. Jinsi inavyofanya kazi, nikitaka nichague edge loop yote ambayo inaelekea kwenda hivi, basi ni lazima ni hold alt afu ni click mstari uliosimama, so itachagua ring nzima kama unavyoona. Lakini vile vile nikitaka nichague kuelekea upande wa kushoto na kulia, basi ni lazima ni hold alt, nishikilie alt afu ni click mstari uliolala. Hii inafanya kazi hata nikiwa katika vertex selection mode. Kwa hiyo naweza nikachagua either ring au loop ya kuelekea hivi. Hiyo inakupunguzia kazi ya wewe kuanza kuchagua edge moja moja. Kwa mfano nataka nichague hii edge loop nzima hapa. Ina maana baada ya kuhold alt na kuclick mara moja ikajichagua zote, basi unatakiwa labda nianze kuchagua moja moja. Ina maana nitachagua hii, nitahold shift, nitachagua nyingine nikiwa nimehold shift hadi nimalize zote. Ni tunapoteza muda mrefu sana na hautakiwi upoteze muda, right? So ukisha hold alt click unapata edge loop nzima. Kwa mfano nimechagua edge hizi za upande wa huku. Hii shape yetu kama unavyoona upande wa huku wa kushoto na kulia kote zinafanana, tukiwa tumetenganishwa na mstari hapa wa blue. Sasa nikiwa nimechagua upande wa huku hizi vertices kama unavyoziona, nikaenda nika click select, nikaja hapa chini kuna hii hapa inaitwa mirror selection. Nikiclick hii mirror selection unaona kwamba nimemirror, yani baada ya kuchagua upande huu imehamia kuchagua upande huu. Na pia naweza nikasema kwamba huku pia kubaki kuwa selected, kusijideselect. Kwa hiyo nikiclick katika menu yake hapa ya selection, select mirror, nikiclick extend, basi na huku kutabakia kuwa selected vile vile. Hapa hivi na hii circle hii, nikija katika edit mode nakuta kuna vertices zote zimechaguliwa hizi. Nikija hapa kwenye select naweza nikasema hapa checker deselect. Yaani maana yake nina uwezo wa kuchagua, wa ku deselect, yani vertex moja ikawa ipo selected, nyingine inayofuatia ikawa deselected, selected, deselected, selected, deselected. Na nikiwa hapa katika menu naweza nika decide kwa mfano iluke ngapi ngapi. Kwa sasa hivi inaluka moja moja. Nikisema iluke mbili mbili, basi mbili zitakuwa zimechaguliwa afu moja itakuwa haijachaguliwa. Nikisema nne, kama unavyoona 1 2 3 4 inayofuatia haijachaguliwa. Hii offset ni kwamba inataka ijue kwamba hiyo selection imeanzia wapi. Kwa ni kama vile ni mzunguko tu. So kwa video hii nadhani umepata mwanga mzuri wa kutumia selecting tool ndani ya Blender. Kwa hiyo hizi zingine ambazo sijazigusa unaweza ukazifanyia mazoezi. Zipo zingine ambazo sio lazima uwe unazitumia. Zipo zingine ambazo tutakuwa tunazitumia kadiri tunavyozidi kufanya project mbalimbali.